Washirika, naomba mnisamehe sana kwa kuchelewesha makala. Nasikia ulikuja nyumbani kwangu. Ulikuwa na shida gani?
Ifikapo saa 6 ya usiku hujafanikisha hili, inabidi ubadilishiwe kafara kubwa sana.
Janeti,
Mimi nimeshangaa sana. Kwa nini kanijia vile wakati mimi sijafanya kosa lolote?
kwa nini nakufanyia hivyo? Na kuambia maneno yote hayo wakati una kosa lote ambayo umenifanyia mimi? Na kama mahusiano mimi ndo naingia. Kwa hili sijapenda kabisa.
Faiza. Faiza.
Kwanza mimi naona kwamba yule bosi nimlete aje kuiangalia eneo lote, kwa sababu yule alitaka eneo la miguu 40, lakini ni vizuri tungemuonyesha lote tu ili mradi arizike na hicho kitu ambacho yeye anakihitaji.
Naam.
Au wewe ulikuwa unaonaje?
Mzee Msati, kama huyu jamani uhakika, bora umlete tu, kwa sababu sasa hivi jua linawaka sana, pia limekuwa kali, linawaka mpaka mifukoni. Yaani hata sisi wafanyakazi wa serikali, lakini tuna hali ngumu kweli kweli, na haijaiji kutokea. Umeona? Kwa hiyo kama atakuja atakuwa vizuri ndugu yangu, ili mradi na sisi tupate.
Sasa hilo halina shida, kwa sababu yule mimi namwamini na yuko vizuri, akija kuona hawezi kupinga na hilo. Kanyoka.
Nikushukuru sana na nakuamini sana Mzee Msati. Fanya kweli ndugu yangu.
Halina shida hilo ndugu yangu.
Basi sawa.
Wani wane. Yaani mabadiliko kwenye nyumba yangu mimi yanazidi kuongezeka tu kila kukicha. Yaani limke langu limebadilika. Yaani kila siku yani linabadilika badilika tu. Yaani hapo inafika mpaka stage linasema kwamba eti nisimlete mdogo wangu.
Da, pole sana rafiki yangu. Unajua mitihani katika ndoa hiyo ni kawaida, lakini ukishaona mambo yamefikia hivi, basi jua kuna kitu hakiko sawa. Hivi wewe unasali kweli?
Mimi kanisani ukwetu nilikuwa naendaga, lakini sasa hivi nasaliaga tu nyumbani.
Na kwenye mambo yetu yale,
Mambo gani tena? Hayo mambo mimi sijawahi kabisa kuyafanya hayo mambo. Yaani sijawahi.
jiongeze kaka, maana kuna muda maji yanazidi unga, inasuenda umenaswa.
Ukakwenda wapi tena? Namna hii mbona mapema sana, wapi tena?
Kaka, mimi nimeamua kuondoka. Yaani maisha hapa yamenishinda kabisa. Siwezi endelea kuvumilia haya ninayoyaona. Wewe ujue tu mimi haya ninayoyapitia hapa kwa kweli.
Sasa tatizo nini? Mimi mwenyewe niko hapa. Tatizo ni nini sasa? Unakula maboga?
Kakaangu, yaani kilichotokea leo.
Wewe Mpelembe. Kuna nini? Mbona sikuelewi unagandaganda kama roboti? Kuna nini? Wewe ziko timamu. Mbona kama vile leo zimeenda vyongo leo?
Kaka, mimi nimeamua tu niondoke kakaangu. Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa. Ni heri niache niondoke.
Sasa mbona unanichanganya wewe, kuna nini?
Mimi maisha hapa tu siyawezi, nimeamua mwenyewe.
Wewe Mpelembe. Wewe Mpelembe wewe. Hapa kuna
Unakwenda wapi?
Nakwenda nyumbani kwetu.
Unapaswa urudi ulikotoka haraka sana. Nimekwambia rudi.
Kiukweli nimeenjoy sana na sina budi kukushukuru sana, asante, kwa sababu matarajio yangu na ndio kitu ambacho kimeenda kutokea. Huwezi amini, unajua mtoto bado mbichi kabisa
Asante pia. Mwenyewe pia nimefurahi.
kweli.
Kumbe nilipokuwa nakufikiria sio. Aisee, umenipa vitu ambavyo sijawahi kupewa.
Oh, usijali, hapa vitu vipo, yaani utapata vitu mpaka mwenyewe unasema inatosha, kwa sababu kuna muda lazima nihakikishe kwamba nipige mpaka ichanganyikiwe, yaani usahau kabisa shida zote. Na labda nikuahidi tu kitu kimoja, yaani yale ambayo yanaendelea, hata mke wangu nitaenda kujifukuza nyumbani, hii nafasi ubaki na wewe.
Ni kweli.
Mimi sitaki kuogopa. Kuna muda mpaka najiuliza sijui nimechelewa wapi yani. Asante sana.
Kuwa makini sana, kuna jambo kubwa litatokea. Kwa hiyo uwe tayari kujiandaa na mapambano. Hakikisha unakuwa na msimamo wako hivyo hivyo.